It's about time now kuenjoy mwanangu kubwa kuliko kutoka pande za Bongo. Yeah. Hii ni E News, mimi naitwa King Smash. Don't forget kunifollow kwenye Instagram, andika I'm King Smash and AM King Smash, utakometisha sana. Then michongo yote kamili kuhusiana na mimi na michongo ambayo inafanyika kupitia EATV, A Radio. Yes, ni pale hivi. You know what? Mwasiti. Yes, Chiti Baby tunamuitaga hivyo wengine ambao tumezoeana naye. But anasema kwamba amevalishwa pete ya uchumba muda mrefu tu, lakini hakutaka kuanika kwa sababu ana maisha mengine ukiachana na muziki. Kuna maisha ya Mwasiti ambaye ni mwanamuziki, afu kuna maisha ya nje ya muziki. Umeona? Ndio maana hakutaka vyombo vya habari vijue na vitu vingine kaa hivyo. Yo, ananyosha maelezo zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV.
Kwenye NGOs, hichi kituo cha sanaa, lakini pia kwenye album, shemeji amechangia wapi?
Vyote kachangia.
Mkwanja wake unahusika.
Vyote kachangia.
Alafu nasikia ni kigogo serikalini.
Wala kijamaa fulani tu hivi, kikapuku tu fulani hivi. Sorry.
Lakini ndio kinakufanya unaishi? Kinakufanya unavimba?
Bwana mimi naishi. No, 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 no. Mimi naishi.
Ah, Mwasiti, acha uongo. Ile nyumba umejenga wewe ile ya Msumi?
No, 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 no. Mimi naishi.
Ile nyumba unayokaa Msumi, mimi nionyeshe picha.
Mimi naishi.
Yaani niruhusu.
Ukijaribu shauri zako, lakini mimi naishi kwa hela yangu.
Ambayo shemeji amechangia.
No, unajua kuna mahusiano unaweza kuwa na mtu ambaye ana support tu unachokifanya. Sio kwamba eti anakupa hela ya kula, hela ya kuishi, no.
Kwa hiyo shemeji yako wetu hawezi kukutunza.
Unaweza kuwa na mwanaume ambaye ana support kila hatua unayoifanya kwenye maisha yako ya kazi yako.
Ana support kwa maneno, si ndio Mario hao?
Ana support kote. Hapana, wangu sio Mario my dear. Wangu ni mtu ambaye ana akili zake timamu na ni mfanyabiashara, anafanya kazi zake. Very supportive kwangu.
Ndio maana alivyokuvalisha pete ukuzimia.
Tena
Sababu ulijua kwamba unavalishwa na mtu,
nitakupasua. Jamani, zimeni kamera. Nitampiga nimtoe meno ya mbele. Alafu mimi nipate kesi. Mimi kesi sasa hivi sitaki sasa hivi. Sasa hivi sitaki kabisa kesi na udada. Hakuna bwana. Tunafanya vitu vingi vingi, lakini kitu kikubwa ni kwamba hapana,
wajua umeengejiwa. Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa, mpaka tunafika miaka 20 tayari utakuwa umeolewa.
wajue tu kwamba mimi miaka 20 mbali. Sikiliza kwambie.
Unaolewa lini? Ah, bwana, hizo tushasikia siasa nyingi.
Mimi nikitaka nitaolewa.
Kwa hiyo huenda huu mwaka unaweza usiishe, ni moja ya malengo yako pia.
Inawezekana nishaolewa pia, lakini hujui.
Kwa hiyo
We assume tu kwamba sijaolewa.
lakini mimi ninachojua una engagement. Kwenye ndoa sijahusika.
Hujui, umejipa mwenyewe majibu.
Ah, engagement unayo.
Sina.
Mwasiti tunayo bwana. Unamkataa shemeji yetu kwenye kamera kwamba bado unadanga?
Kwani si mtu? Mimi sijawahi kudanga kwenye maisha yangu.
Kwani yeye ulimpataje? Sijasikia ilikuwa kwenye show.
Siku moja. Wewe ulimpataje hivi? Ulidanga? Ulidanga ndo ukampata? Mimi sio type ya I'm not that chick.
Mfanya biashara, msanii, mlikutanaje?
No, me I'm not that type. Mimi ni mfanyabiashara, ni msanii. Tulikutana tu kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Wewe jiulize, mimi siendi disco, siendi wapi, nimekutana naye wapi?
Ndio mimi nashangaa itakuwa kwenye na mimi niambiwa kigogo.
Jiulize sasa, ningekuwa na danga ungenikuta huko kote huko. Niko tu na puyanga sasa.
Sema na wewe umekaza sana.
Maana
Saa nyingine lainika, zimia kidogo.
hapana.
Mpaka pete.
Hapana, hiyo ni lifestyle yangu. Wewe niulize kuhusu muziki, mimi nitakupa majibu ya muziki. Ukitaka kuniuliza kuhusu personal life yangu, naweza nikakuambia ama nisikwambie.
Unazimia chumbani kwako.
Yaani pale nina uhuru kabisa wa kukatalia, lakini muziki siwezi kukuficha. Nitakwambia directly kabisa.
Ila ulizimia kule chumbani.
Sijazimia na kitu chochote. Nimezimia kwa nini?
Pete. Watu wanasema umri umeenda kama alichelewa kukuvalisha hivi.
Pete. Aka.
Wenzako wasanii wamevalishwa kama 4 5.
Umri umeendaje? Umri umeendaje?
Mimi nimesikia sasa hivi uko fote.
Basi Mungu mkubwa. Foto ninang'aa. Wewe achana na hii kitu. Mungu ni mkubwa. Na 50 kabisa, yani tuseme ili iwe raha.
Ila kuna watu wasanii wanavalishwa pete mpaka 5.
Foto unang'aa hivi.
Wewe moja Mwasiti kweli silikuwa surprise. Na kuta mtu anavalishwa na chika.
Pete gani? Eti Oji umenivalisha pete wangu.
Anavalishwa na chika.
Oji umenivalisha pete wangu.
Unavalishwa unachika.
Hamna. Navalishwa na cheka, navalishwa na cheka.
Yaani wasanii wenzio hiyo ndo tabia yake. Wewe umevalishwa moja tu ina maana kwamba
Wameachika, wakina nani wameachika?
wengi wamevalishwa afu zikapotea.
Hamna, mimi nachojua watu wawili, watatu ndio wamevalishwa pete sasa hivi. Na hawajaachika. Hao wengine mimi sijui.
Za nyuma uzikumbuke.
Mimi nakumbuka hizi tatu za mwishoni mwishoni mwa mwaka, hizo ndo nazikumbuka. Sababu hizo kidogo zimeleta impact.
Ikiwepo ya Vanessa.
Vanessa, Shishi, Nandy. Yeah, hizo ndo nazijua.